Sasa mbona nyinyi mnachelewa kufanya mapromo? Promo ya mpira inahitaji miaka 3. Nyinyi mshasikia Simba afanya promo miaka 3 kabla? Hatufanyi, sisi tunajua nini tunachokifanya. Very professional, tunajua, tuna experience, tuna exposure. Maana unaweza ukawa na experience afu una exposure. Sisi tuna vyote viwili. Yaani haya mambo ni mambo yetu. Yaani idara yetu imekamilika kwenye mambo haya. Our expectations ni watu 100,000 kuhudhuria, 60 kule, 40 huku. Alafu tunaweza kawa na 10 wengine wanazunguka zunguka wanafanya dhikri pale nje. Ndio, na wana Simba wanatuamini, watajaza viwanja vyote viwili. Tunakwenda kuweka rekodi ya Afrika, hakuna klabu iliyofanya hivyo kwenye mchezo mmoja kujaza viwanja viwili, na tunao uwezo huo, tusha prove hivyo mara kadhaa. Hili hawawezi hata kuiga, maana mwingine ndio ukaiga hili, hata kuiga hawezi. Mimi nawapa milioni 100 kama kuna club nyingine inaweza kujaza viwanja viwili zaidi ya Simba Sports Club. 100 natoa mfukoni, nao mimi hela ya kutosha kuwapa 100 natoa. Kudadeki mchezo nini? Wewe ndio ukajaza viwanja viwili wewe. Unahitaji msuli, unahitaji ushawishi, unahitaji power, unahitaji uwe na kikosi, unahitaji uwe na uwezo wa kusema, kuambia watu why tunataka viwanja viwili vijae. Na tutafanya, hakuna mtu hata mmoja mwenye mashaka kwamba hilo jambo litatimia. Wana Simba, twendeni tukaprove nchi hii na tukawaprove Afrika sisi ndio club kubwa, tukajaze viwanja viwili pale. Tumewekea viingilio very friendly na tumewekea burudani ya kutosha. Diamond Platnumz. Wewe unajua show ya Diamond analipa bei gani? Nadhani sisi tunatania kwenye shughuli ya entertainment. Hatufanyi makosa. Mwakani unaweza ukasikia pale mpaka nani akaja pale. Acha nisije nika